Jina langu mimi ni Hamadi Sefu Omari, mzaliwa wa Chwale.
Haya, leo nakuja hapa Chwale kwa sababu nataka kujua kuhusu mchezo wa ng'ombe. Kwa hivyo nataka tuanze mwanzo kidogo. Tuanze kwanza, kwa nini huu mchezo wa ng'ombe ukaupo hapa Chwale?
Mchezo wa ng'ombe kulikuwa kukifika muda wa ukame wa mvua, kawa mvua hakuna, ikabidi kuwa lazima tucheze mchezo wa ng'ombe. Sasa tukibuni vijana kuwa tutakacheza mchezo wa ng'ombe, tukatoka tukaenda kwa wazee wetu. Tukaenda kwa wazee wetu tukaambia tunataka tucheze mchezo wa ng'ombe. Wakatuambia ng'ombe mwaiweza? Tukaambia twaiweza. Wakatuambia masharti ya ng'ombe, kwanza mulete chano cha watu ndio tutayarishe ng'ombe.
Chano cha watu nini maana?
Haki ya mji, haki ya mji, kitu chochote, ikiwa ni pesa, ikiwa lolote, lakini haki ya mji. Vijana tukikaa tukakubaliana, sasa tutaiunda vipi ng'ombe? Tuambia ng'ombe, tafuteni uwanja. Tukatoka baina ya uwanja tukaingia ndani ya kukata minazi. Tukakata minazi, tukakata mipopo, tukaitandika kwenye dungu. Tukimaliza kutandika dungu, kabidi la kuwa lazima tupate nini? Ngoweyo. Lakini ngoweyo ilikuwa ni ya asili, kwa sababu wazee wetu ilikuwa kuna kamba iliyokuwa inabakisha yaekwa kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Ile ndiyo kamba inayotumiwa mchezo wa ng'ombe
Kidogo naomba kuuliza hapa. Ngoo hiyo ni kamba ambayo mwamfunga yule ng'ombe wakati wa kumpiga.
ya kufunga ndani ya singo.
Naam, naam. Na hii wanasema kwamba ipo ya asili, kwamba kwa wazee wa miaka mitatu minne ikikaa huko nyuma yatumikayo sehemu yake na kwenda mbele kila mchezo ujao.
Kula mchezo ujao twatumia ngoweyo ile, ikikatika inatafutwa ingine na inaekwa. Ikifika muda tunaitumia ile ngoweyo. Si hatuelewi ngoweyo wazee wetu wenda wakinunua wapi, lakini si vijana twajua ngoweyo ipo. Baina ya kujenga madungu sasa itabidi tujenge bigili. Tukatoka tukajenga bigili, ambao bigili ni mawili. Bigili moja ni la kuweka ng'ombe, bigili moja la watu wanaokaa ndani ya ile bigili. Sasa lile linakaa wanawake, zizi la pili linakaa ng'ombe. Kwa ng'ombe wawili, watatu, wanne tunawaweka ndani ya zizi, lakini wako mbali na zizi linalokaa wanawake. Wanakaa ng'ombe wale. Tukifika saa 8 9 tunaanza kufanya sherehe zetu, ambao kuna ngoma yaitwa dutu. Tunapiga dutu. Baada ya kupiga dutu tunaanza na vizomeo, kuzomea pembe mbili na zomea huku na huku na huku, na ndani ya pale bigili linalo wanawake.
Nataka kujua hii vizomeo vina maana gani? Kwa nini kuna vizomeo?
Ni kuashiria ule mchezo wa ng'ombe, kuhamanisha kuwa jamaa mchezo wa ng'ombe upo, na kumtia kibri ule ng'ombe.
Au unapomzomea ng'ombe apata hasira,
Pata hasira. Hapo tunaendelea na vizomeo vyetu ndani ya bigili kabla hatujatoa ng'ombe. Ndani ya zizi lile kuna kabili ambao ni mwenye kupiga msumari pamoja na wanawake. Sasa kabili yule anatoa nyimbo, wanawake walio ndani ndio wanaoitikia ndani ya ile nyimbo ile, na pamoja wakipiga na kofi. Hata inapofika muda saa 10 kamili ndio tunapotoa ng'ombe kwenda mchukua kwenye zizi kumleta kwenye bigili pale tutakapo zizi lile linalo wanawake. Pale inafika ng'ombe tunamwangusha. Baina ya kumwangusha ndio tunaanza kumcheza. Kumcheza wenyewe ni kumkwepa yule ng'ombe.
kwa sababu mshampandisha hasira tayari na mshamwangusha tayari.
Tushampandisha hasira na tushamwangusha.
Kwa saizi anachofanyia anakuwa na hasira, ataka atoke pale au ataka apige.
Ana hasira. Apige kwa vile vizomeo tunavyopiga vile. Vile vile tunavyompasha ng'ombe kupata hasira. Akifika kwenye zizi lile linalo wanawake na nzumari, ambao pale humwangusha.
Baina ya kumwangusha, baadaye tunamwachilia, akinyanyuka tayari naanza kumkwepa. Anakwenda anakwepa, kama ni mtu mmoja, wa pili, wa tatu, atakayekosa mahesabu anapigwa. Pigwa ni yule ng'ombe. Akimaliza hatua anarudi tena yule ng'ombe, tunamleta tena hapa hapa. Akija tunamwanzia tena vile vile
Kama hatua ya mwanzo.
Kama hatua ya mwanzo.
Viapio ni
Lakini viapio vitaendelea, lakini hatumweki tena kumbwaga pale, kumwangusha, hatumwangushi. Pale tunamleta kumleta pale pale kwenye zio, kwenye uwanja. Sasa uwanja ule ndio tunapofanya sherehe zetu, huku kuna viapio na huku kuna viapio, ili kumhamadisha kupata uchungu ule ng'ombe.
Na kuna kitu kinaitwa bwangaya. Wakati wanawake wanapiga kofi, kuna vijana wanapiga bwangaya. Bwangaya ni ngoma maalum kufuata ile dutu inavyopigwa
Kwa hivyo kuna dutu ya mwanzo, halafu ngoma mchezo ukichanganya kuna bwangaya linapigwa.
ya mwanzo. Lile lile dutu lile
Ile ile dutu
Dutu linapigwa na bwangaya.
linapigwa, napiga nzumari ule bwangaya, watu wanashereheka, wanakwenda huku wakirudi, wanakwenda wakirudi, yani kama kuzunguka.
Ah, ile bwangaya ni ngoma ya kutembea. Ah, kwa hivyo si ngoma ya kukaa kitako. Ni ngoma ya kutembea.
Ngoma ya kutembea.
Ambao mwafuata mwendo ule wa ng'ombe au vipi?
Sasa hatufuati mwendo wa ng'ombe. Maana hili ni zizi limejengwa la wanawake. Sasa wale wanawake wanashirikiana na wanaocheza bwangaya, wa vijana kama 10, 20, wanakwenda wakirudi. Wanakwenda wakirudi, wanafuata kabili anapopiga ile nzumari yake. Sasa ndio inawafahamisha fanyeni hivi. Mnaenda zenu mnarudi, wanachukua ng'ombe huko, ng'ombe wengine huyo. Sasa akifika pale anatiwa kwenye tama ile, anaangushwa tama.
Tama. Tama nini?
Tama ni nguzo maalumu katika ile dungu. Katika ile bigili linalo wanawake. Kuna nguzo maalum wanaotiwa ile ng'ombe. Hatiwi nguzo yoyote. Sasa hiyo ndio tama.
Katika mambo ambayo hapa Pemba tulikulia ng'ombe akiitwa kipole. Nataka kuuliza swala moja. Tuliambiwa huko tupo tukisoma wengine wanavyosema, wanavyosomesha kwamba mchezo huu wa ng'ombe si hapa Pemba tunaupata kutoka kwa Wareno.
Ndio.
Je, ni kweli?
Ni kweli. Na wao waliupata kwa Wareno, kwa sababu wa mchezo wa ng'ombe hapa Chwale waliuchukua sehemu ya kwetu wapi utaje? Kuna Ndagoni.
Ndagoni.
Ndagoni ukatoka Ndagoni ukaletwa pale Gombeume. Sasa watu wa hapa Chwale wakatoka wakaenda kuchukua Gombeume.
Ng'ombe ume.
Sehemu zote ulihama ukahamia hapa.
Haya, miaka mingi ishapita. Vijana wajifanya kwamba wana mfumo tofauti wa maisha na mliokuwa mwishi nyie. Maana yake wana taratibu tofauti, wana maisha tofauti, wana mambo tofauti. Nataka kujua kwamba mchezo huu mpaka hivi leo una ushabiki ambao ulikuwa nao mlipokuwa nyie vijana wakati huo?
Mpaka leo tukiutangaza, ikiwa tumeutayarisha mchezo wa ng'ombe una ushabiki, watu wanatoka mbali sana kuja hapa, na tumeshakwenda nao mpaka Dar es Salaam, tushakwenda mie na uwanja wa Taifa tushacheza naye Mpwapwani, tushacheza mchezo wa ng'ombe kutoka Chwale, tukachukua ng'ombe kutoka Chwale tukaenda Mpwapwani Tanga. Tumtoka na ng'ombe kutoka Chwale tukaenda uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na makazi yetu leo tukikaa Ukonga.
Nilitaja hapa jina la kipole kwa sababu nilikuwa nataka kujua kwamba je, kuna ng'ombe aina maalum ambaye ndiye ng'ombe wa kuchezwa au ng'ombe yoyote tu yule wa kuchezwa?
Ng'ombe wa aina maalum, kwa sababu maana ng'ombe ni wa aina maalum na lazima awe mkali. Sio kuwa ng'ombe kafungwa hapo ndio ukamfungue ukacheze. Hakubaliki.
Ng'ombe kawaida si mnyama mkali. Ng'ombe si mnyama mkali kawaida yake.
Sawa sawa, si mnyama mkali, lakini ile kiburi chake wakati anakuta wale watu lazima anajitia.
Kwa hivyo matayarisho pekee ambayo anayo ng'ombe ili wa kuchezwa ni pale anapokuja uwanjani, si kabla ya hapo.
Sawa sawa.
Yani naam,
Mheshimiwa, samahani hapo kidogo. Kuna ng'ombe maalum ambao kwamba wanachezwa na ambao kwamba kuzaliwa kwake yule ng'ombe anakuwa ni mkali tangu kuzaliwa yule ng'ombe.
sijafahamu bado.
Yaani kazaliwa tu pale yule ng'ombe anaanza kuwa ukali pale.
Kwa hivyo mchungaji akimwona ng'ombe aina hiyo ajue kwamba huyu
Huyu ananifaa mimi kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Hasa anakwenda naye sasa tangu anafika mpaka anakuwa mkubwa. Sasa baada ya kuharika anapelekwa kwenye mazoezi sasa.
Mazoezi.
Ah, ndio nilikuwa nataka jambo hilo, nilikuwa nataka jambo hilo sasa kujua kwamba je, maana nilikuwa nataka kujua kwamba je, huyu ng'ombe afanyiwe mazoezi kabla hajakuja pale uwanjani?
Mazoezi.
Hebu sasa atakuja kuhusu mazoezi ya ng'ombe. Atayarishwe vipi ng'ombe katika mazoezi yake?
Mazoezi yake unamchukua ng'ombe yule unamleta kwenye watoto, sawa? Anakuja kwenye watoto kwanza, hajaenda kwenye watu wazima. Anakwenda kwenye watoto, anaanza kutaabishwa sasa pale. Sasa anaanza kuchezwa pale. Sasa kila akikua ndio naye anazidi.
Anapandisha kiburi.
Baada ya mabigili matatu au mabigili manne, Tayari sasa mabigili hayo manne hasa anakwenda kwenye watu wazima sasa. Hasa tumpelekeni kwa sababu si mtoto tena na anaweza kucheza. Sasa tunachukua pale, kama kuna ng'ombe sehemu fulani, anaandikwa ng'ombe yule, anapelekwa. Akifika kule anaanza kuchezwa.
Na matayarisho haya yanamfanya ng'ombe wa aina hii awe ni ng'ombe ghali zaidi kuliko ng'ombe wengine.
Sana sana, kwa sababu kwamba mimi ng'ombe wangu akaenda kucheza bigili moja nitatimiza kama 150,000.
Walipwa wewe mwenye ng'ombe.
Ehe. Wewe mwenye ng'ombe, ehe. Kwa sababu kuna emergency anaweza kaumia kule ng'ombe wako wewe. Hujasema kitu gani? Sasa lazima unapochukua ng'ombe wako lazima kule unalipwa. Ukilipwa anakwenda kucheza ng'ombe yule. Akimaliza pale na tena unachukua ng'ombe wako.
Nataka kujua kuhusu, maanake mmetaja wanawake hapa, vijana, watoto, wazee. Maanake ni kama kwamba mchezo huu unakuwa unamshirikisha kila mtu kwa nafasi yake. Maanake ni mchezo wa ajabu kwamba kuna mchezo wa watoto peke yao ambao wacheza peke yao, kuna mchezo ambao wacheza wanawake peke yao, mchezo ambao wacheza wanaume peke yao, vijana peke yao.
Ndio.
Lakini mpaka hapo tunapotajia ni kama kwamba mchezo kila mtu kwenye jamii kijiji hapa atakuwa ni sehemu ya mchezo huo.
Sawa sawa.
Kwa nini ikawa hivi?
Kwa sababu la ng'ombe ni mchezo wa aina ya pekee yake katika Pemba. Sasa mtu wote sikia leo kuna mchezo wa ng'ombe, hafanyi kazi nyingine. Mkubwa mdogo anakwenda kwenye mchezo wa ng'ombe kuangalia hali halisi ilivyo, kutokana na ile bilisi yake na kiburi chake ng'ombe. Ndio watu wanatoka sehemu mbali kwa mbali. Hiyo ndio maana yake.
Jambo jingine, maanake michezo ina maana. Mchezo kwa mfano, mchezo wa mpira una maana fulani, mchezo huu una maana fulani. Nataka kujua hii maana hasa ya mchezo huu ni ipi?
Maana mchezo huu tunapocheza kama ni wakati wa kiangaza, kwanza mvua yawa ni karibu,
Ndo dua yenu inakuwa hiyo ya kuomba mvua.
sio dua. Wenyewe tu ikifika muda wa kiangaza tunatayarisha mchezo wa ng'ombe. Tukitayarisha mchezo wa ng'ombe huja tukapata na mvua, sikawa si karibu tena kuingia msimu wa mvua.
Sasa mwajua mwategea mshona kilimia ndio mwenda cheza ng'ombe sasa au vipi?
Hutokea tu muda tu, kuwa muda umekuwa mwaka huu ni ukame, tukajua ni kali, wazee wetu na shashiba, tukasema tutayarishe mchezo wa ng'ombe.
Ni furaha.
Ni furaha, kwa sababu kama furaha shiba, kama huna shiba utaweza chezaje ng'ombe?
Umetaja neno zuri, shibe.
Shiba ndio mchezo wa ng'ombe.
Shibe ndio, kwa hivyo
Na ng'ombe watu watoka vitongoji kuja hapa. Watu watoka sisi tumeshatoka hapa tunkwenda Msuka sababu tuna shiba. Tuntoka hapa tunkwenda Pujini kwenda angalia mchezo wa ng'ombe kwa sababu kuna shiba. Lakini leo michezo hakuna tena kwa sababu shiba hapana.
Kwa ufupi, Sheikh Mohamed, niongeze mimi kidogo nilivyofahamu mie hicho kipindi hicho cha utoto wetu tulipo tukija kwenye mchezo wa ng'ombe hapa, ni kwamba tulikuwa twakutia kwamba ule mchezo watayarishwa baada ya mavuno ya mpunga pale, baada ya mavuno ya mpunga ndio mchezo wa ng'ombe ulikuwa unatayarishwa kila baada ya mavuno ya mpunga, baada ya watu kushavuna ndio mchezo wa ng'ombe ulikuwa unatayarishwa.
ongeza.
Kwa hivyo pale ndio kipindi ambacho watu walikuwa wanaondokana na ile nini tabu, kwamba saa hizi nikitoka nyumbani tayari kushakuwa na kila kitu, kwa hivyo naenda kujistarehesha saa hizi, na ndio kilichokifanyika kwa muda huo.
Neema.
Hapo nilikuwa nataka hapo kwamba huu ni mchezo wa shibe, ni mchezo wa neema. Kwa hivyo neema zilipopungua katika nchi, michezo kama hii ikapungua ikawa haipo. Naam, naam. Una mafunzo gani mchezo huu? Mafunzo gani ambayo mtu anayapata? Unamfundisha mtu kitu gani?
Kwanza ni ujasiri.
Kwanza ndio
Alafu ni utamaduni ule.
mpe huyo.
Ni utamaduni ule. Utamaduni ule. Lazima ukifika wakati kama ule tushakula tushashiba pale tukenda zile roho zetu zina furaha.
Jambo moja hilo. Jingine
Alisema ule pale.
La pili ni ujasiri. Kwamba mimi ni mfugaji. Naweza nikapata ng'ombe kama yule. Ikiwa sikuweza kusimama naye ng'ombe, kwa sababu ng'ombe lazima usimame naye. Bila kusimama naye huwezi kucheza ng'ombe.
ni maana ya kusoma na ng'ombe.
Kusimama kwamba ng'ombe anavutwa. So ng'ombe anatoka kamba singo yule. Anavutwa. Baada ya kuvutwa sasa ng'ombe anaachiliwa sasa anakuja. Hasa bila kusimama huyo atakupiga. Hasa usimame uweze kumcheza sasa. Ndio ujasiri ambao kwamba unaopata wewe. Hasa ukishaweza hivyo, hasa upata kutapa hapa pamoja. Lakini kama hukuweza hivyo, ndio kwa kama huyo na huyo na huyo. Hasa hesabiwa kwa kupigwa. Lazima uwe jasiri.
Ami Hamadi, la kuongeza?
La kuongeza ndio hayo hayo. Kimchezo wa ng'ombe ni uwe ujasiri, na kuna watu maalumu wanaoweza kucheza ng'ombe, sio watu wote.
Naam.
Watu wanaokwenda kumkwepa ng'ombe ni watu maalumu, ni mtu aliyejusuri, sababu ng'ombe yu uwanjani, ukaweza toka na mkeka wako ukenda mwita, Sababu ng'ombe si kwamba yuwaja tu, uenda pale yuko uwanjani, uenda mwita. Ukimwita uweze kumkwepa. Kama hujui kumkwepa atakupiga. Akikupiga sio tu leo juu ndio tunafurahika.
Twacheka.
Sababu mchezo ule mpaka wapigwe mtu ndio watu wanapofurahika. Jo, sasa tunajua kashapigwa huyo. Na ng'ombe kama si mkali kama hivyo hapigi, anaweza akaachwa kwa sababu ng'ombe wako. Lakini kuna ng'ombe maalumu. Ng'ombe unaweza kuambiwa yuko vitongoji. Ng'ombe ilikuwa kuchukuliwa msuka ambao tena kulikuwa na majina. Kulikuwa na ng'ombe kwanza Kitamu Kirambe aliyekuwa kwa Masota, kulikuwa na ng'ombe Kazaroho aliyekuwa kwa Chwale, kulikuwa na Sauti ya Unguja aliyekuwa kwa Shumba, kulikuwa na ng'ombe Makambare alikuwa Kiuyu, kulikuwa na ng'ombe Nsamba alikuwa Chwale, kulikuwa na ng'ombe Kipole.
Kuna ule mtaji Makambare Samba alikuwa Kipole.
Kipole sikumuona.
Wasuka ule akiitwa
Kipole alikuwepo, sijui alikuwa wapi tu, hata mimi namkumbuka.
Walikuweko ng'ombe. Sikufahamu kwetu kuna ng'ombe hao. Kulikuwa na ng'ombe Kojani akiitwa Mwenge. Sababu ng'ombe ilikuwa wakiingizwa majina.
Naam.
Wakati wa asili huyo ng'ombe aliyekuwa ni una kichaa cha kukwepa achezeshwa, walikuwa na majina.
Alikuwa ng'ombe akiitwa Kafiri.
Akitoka feri.
Kafiri ng'ombe wake huyo.
Wake huyo. Swali jingine ambalo pengine ni baya kidogo, lakini labda niliulize tu. Kwa sababu umetaja majina ya ng'ombe mengi kutoka miji mingi tofauti.
Ndio.
Ngoma hii ya kucheza ng'ombe yahusishwa pia na ngoma nyingine kubwa, ngoma ya wazee, ngoma ya Gingingi. Ni kweli?
Sie ngoma tuliyokuwa nayo sie ya asili ilikuwa ikiitwa Bondo, iliyokuwa ya asili kwa kwetu sie. Lakini hiyo ya asili kutoka Gingingi bado ilikuwa sisi hatujafika umri huo kuifahamu.
Kwa hivyo mlikuwa hamujui na mpaka leo hamujui kwamba hawa ng'ombe wanatayarishwa kichawi, kwa mfano ng'ombe kabla hajakuja kuchezwa apelekwa kwenye panga
Ndio.
ni kweli?
Ni kweli eh. Ni kweli kama kesho kuna ng'ombe. Sisi tulikuwa tuna ngoma hiyo nakwambia inaitwa Bondo. Leo ikikeswa Msamba, leo enda Wingwi ikikeswa ile ngoma. Wakakusanywa jamaa zake, wakaitwa, wakaambiwa jamaa safari tunayo, akaambiwa sawa, nendeni kesho safari yenu.
akiitwa waje hapo.
Waitwa wazee
Wazee walikuwa
Kwa ufupi, ile ngoma ya Bondo ni ngoma kama alivyosema, ulihusisha na ngoma ya kichawi, si ya kichawi hasa, lakini ngoma ambayo ilikuwa inatumika kama ngoma ya jadi kuita wale watu wazima wa mji, sawa eh?
ndio.
Kwa hivyo wale wanakusanyika, wanatayarishiwa wale mambo, kesho tuna mchezo huu huu huu. Kwa hivyo ikiwezekana ama mwe pamoja nasi ili tuendeshe mchezo wetu vizuri.
Salama.
Hiyo ndio hasa ilivyokuwa hasa.
Maanake huwezi kufanya jambo kubwa katika jamii mpaka watu wazima mji wahusike.
Watu wazima wahusike, ndio.
Naam.
Kwa hivyo ndio ilikuwa hasa hivyo.
Naam. Tumepata mafunzo mawili ambayo mmemtajia hapa. Ujasiri na jingine mmetajia kuhusu mzee katajia kuhusu ridhiko la moyo kwamba nafsi ni wakati wa shibe. Jambo jingine mavuliana. Mavuliana si sehemu ya mchezo huu? Kwa nini kama ita wanawake pale katika bigili?
Wala sasa pale mwanamke mule ndani ya bigili mule atapiga kofi, basi anaweza kurushia upande wa kanga ule. Uwe mchezaji wa ng'ombe. Utauchukua ule sasa bilishisha panda hapo. Utamwinda, utakwenda. Wancheza. Kiondoka piga makofi basi yashamaliza. Ni utamaduni ule.
Asante.
Sasa na kucheza mpira kwamba kumpata magoli mengi wasemaje?
Hata fulana unaweza ukavua.
Wapokewa vizuri.
Hata fulana unaweza ukaivua.
Oevua.
Na ile ilikuwa anayecheza ng'ombe kule, ikiwa kwa ndevu ukipita bigilini pale lazima upite kwenye kama ngama ile iliyo na wanawake. Na kama ng'ombe kashinda pale, tukipiga wakati ule tunachukua hii bangaya.
Bangaya.
Unatoka mwanamke anaweza kukutupia kanga mule akaitoa ndani ya bigili. Akikutupia ni aibu, lazima uende ukaingie ng'ombe, ukapambane na ng'ombe.
Kama pale hapo.
Kwa hivyo mbali ya kwamba ni ujasiri, mbali ya kwamba ni ridhiko la moyo, pia ni sehemu ya kujenga mahusiano, kutafuta uhusiano baina ya.
Kama ni utamaduni huo, ni utamaduni, kama ni utamaduni tu.
Maana yake nakusudia kusema kwamba wako wanawake ambao wanaolewa kwa sababu tu anaweza kumpiga.
akafurahika naye, ndio sawa.
Ni kweli.
Ni kweli hayo. Anaweza akaenda kule kwenye mchezo wa ng'ombe, akamwona mtu anavyocheza, anavyoshereheka, akafurahika naye, akampenda, akaona.
Jamani, nashukuru sana kabisa. Nadhani kwamba nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi ambayo nadhani nitaweza kuandika kwa kutosha, kwa sababu lengo alivyosema ni kuandika, na nadhani kwamba nimepata maelezo ambayo alhamdulillah yaniridhisha. Haya, asante.
Tulikuwa tushajipanga ng'ombe hivi sasa. Kuna ng'ombe uwandani, kuna ng'ombe maziwani na tayari tushatayarisha.